Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Dira ya Hope TV. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2023, nimekuandalia taarifa kabambe, lakini kwanza kama ilivyo ada yetu tupate yaliyomo. Rais Ruto asema ataboresha mazingira ya kazi ya polisi huku makurutu 2800 wakifuzu. Zoezi la kusahihisha mtihani wa KCSE la vurugwa. Mfanyabiashara Mary Wambui na mwanawe waondolewa kesi ya kutolipa ushuru. Na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa atupilia mbali madai kuwa amekigura chama cha ODM.
Kushirikiana na serikali does not mean that you have defected.
Naam, hujambo mtazamaji, jina langu ni Alice Diana na kumbuka unaweza fuatilia taarifa hizi kupitia mitandao yetu ya kijamii Twitter na Facebook at Hope TV Kenya. Moja kwa moja tukianza basi ni kuwa zoezi la kusahihisha mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE umesitishwa kwa muda baada ya walimu waliohusika katika zoezi hilo kuandamana wakipinga mazingira duni ya kazi na malipo duni. Wakati wa zoezi hilo katika shule ya upili ya wasichana ya St Francis Mang'u, kaunti ya Kiambu, walimu hao pia walilalamikia masharti mapya ya kusahihisha mtihani huo ambayo walisema yamepunguza kasi ya zoezi hilo. Walimu hao walikuwa wakisahihisha mtihani wa somo la dini wakati maandamano yalipoanza. Katika video zilizosambaa mitandaoni, walimu hao waliapa kutoendelea na zoezi hilo hadi matakwa yao yatimizwe. Vilevile walidinda kuwasikiliza waziri wa elimu Ezekiel Machogu, katibu Belio Kipsang na mkurugenzi mkuu wa TSC Nancy Macharia ambao waliwasili katika shule hiyo. Walimu hao baadaye waliamuriwa kuondoka katika kituo hicho cha kusahihishia mtihani chini ya dakika 30. Tukiendelea ni kuwa Rais William Ruto hii leo ameongoza hafla ya kufuzu kwa makurutu wa idara ya polisi NPS katika taasisi ya mafunzo ya polisi ya Kiganjo, kaunti ya Nyeri, ambapo zaidi ya makurutu 2800 wamefuzu. Sherehe hiyo inayoashiria mwisho wa miezi 9 ya mafunzo ni moja kati ya hafla zingine mbili ambazo Rais Ruto anatazamiwa kuongoza wiki hii. Gloria Musimbi na mengi zaidi.
Zaidi ya makurutu wa polisi 2800 wa huduma ya kitaifa ya polisi NPS nchini leo wamehitimu mafunzo ya miezi 9 katika taasisi ya mafunzo ya polisi Kiganjo. Mwanariadha wa mita 100 mwenye kasi barani Afrika Ferdinand Omanyala alikuwa miongoni mwa makurutu waliofuzu. Akizungumza kwenye mahafali hayo, Rais Ruto aliwahakikishia maafisa wa polisi uungaji mkono wa serikali katika kuwapa sare zinazohitajika na kuongeza kuwa waajiriwa hao watapata ufadhili wa kununua sare zao.
You will now proudly wear the uniform which confers upon you a duty to always dignify it as a badge of honor and symbol of your identity as patriotic, selfless servants, protectors, and trusted emblem of authority. In this uniform, you will be called upon at all times to be conscious of the immense power and privilege you have and to be mindful of your corresponding obligation to exercise it conscientiously and responsibly.
Rais Ruto alisema zaidi ya kwamba polisi hao watapewa makazi salama kama sehemu ya mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu.
In connection with the welfare and conditions of service, we have prioritized the provision of spacious, comfortable, safe, secure, and affordable housing for police officers in our affordable housing plan. This will go a long way in delivering our pledge to address the housing shortage facing members of the police service. And I want to ask the leadership of our disciplined forces, from the army through the police, all the way to our prison officers, to be in consultation with the Ministry for Housing so that we can fast track and prioritize the delivery of housing for our men in uniform as a mechanism of ensuring that they can become much more effective And much more efficient by ensuring that their children and their families are properly catered for in decent, affordable housing.
Rais Ruto akiwapongeza waajiriwa wapya kwa ufanisi wao alitamka baraka juu yao akiwatakia heri wanapoanza ukurasa mpya wa maisha yao.
Serve all professionally and selflessly with honor, respect and dignity, without hesitation, fear or discrimination, and in keeping with your motto, utumishi kwa wote.
Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome na Waziri wa Usalama Kithure Kindiki pia walihudhuria hafla hiyo ambapo waliwapongeza makurutu hao wa polisi na kuwataka kujituma ili kukabiliana na changamoto zinazoathiri usalama wa taifa.
And commit ourselves to do our best to continue dealing with the challenges that we continue to face in our national security. And we assure you, as the vision carrier of our national security, we, all of us, officers, institutions in this sector, will work harmoniously and in synergy to ensure we support you to realize peace, security, and tranquility in our country, on the basis of which our economy will grow.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.
Kwingineko mtazamaji, ni kuwa mahakama imefutilia mbali kesi ya kukwepa kulipa ushuru wa shilingi bilioni 2.2 dhidi ya mfanyabiashara Mary Wambui na mwanawe Purity Njoki. Wambui ambaye hivi majuzi aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya CA na Rais William Ruto alishtakiwa pamoja na mwanawe kwa mashtaka 8 yanayohusiana na kutokulipa ushuru kati ya mwaka 2014 na 2016. Hata hivyo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliomba kesi hiyo iondolewe mahakamani baada ya mazungumzo ya pande husika mwezi uliopita. Katika kuruhusu ombi la kuondoa kesi hiyo, Hakimu Felix Kombo alisema ameridhishwa na makubaliano yaliyoafikiwa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA na wawili hao kuondoa kesi hiyo mahakamani. Mfanyabiashara Mary Wambui na bintiye wamejiunga na orodha ya Wakenya maarufu ambao kesi zao zimefutiliwa mbali wiki za hivi majuzi.
The complainant has advanced sufficient grounds to enable the court to permit a withdrawal of its complaint under section 204 of the CPC as heard before the court. As such, the court hereby agrees that the complaint here be marked withdrawn under section 204 CPC, and that in terms of that section, each of the accused persons be now acquitted.
Tukiendelea ni kuwa kufuatia mrundiko wa kesi hasa mauaji katika mahakama ya Kisii, chama cha mawakili tawi la Nyanza Kusini sasa kimetoa wito kwa Jaji Mkuu Martha Koome kuongeza majaji katika mahakama hiyo ili kupunguza mrundikano huo wa kesi. Kwa mujibu wa mawakili hao ambao walihutubia wanahabari nje ya mahakama ya Kisii, mahakama hiyo ina jaji mmoja wa kushughulikia kesi za mauaji licha ya kesi hizo kuwa nyingi.
Whenever these issues are reported, they should act immediately. They shouldn't wait.
Have 92 murder cases. We had challenges in terms of the judiciary appointing judges and deploying them to our area. Currently, we have only one High Court judge who cannot be able to handle, but I do appreciate that from next week, we are likely to get somebody, another additional judge, to be able to run. 92 murder cases cannot be handled by one judge.
Or we have already begun to provide legal aid, legal representation, and as a society, we have a subcommittee that is dealing with the issue of mental health and wellness of the society at large. We thought it wise to do so because it was affecting some of our colleagues.
Tuelekee sasa katika kaunti ya Meru ambapo naibu gavana wa kaunti hiyo Isaac M'Ethingia amejitokeza kumpongeza Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua katika kuleta uwiano na maridhiano kati ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza na bunge la kaunti hiyo. Naibu gavana huyo aidha aliwakosoa wawakilishi wa kaunti hiyo kwa kuungana ili kumtema gavana Mwangaza, huku akisema bunge la seneti lilifanya jambo la busara kutupilia mbali madai yote dhidi ya gavana huyo watatu wa kaunti ya Meru aliyeponea chupuchupu kutimuliwa ofisini.
Gavana wa Meru alimezwa na samaki na mawimbi ya kisiasa, siasa ambayo ni mbaya, ambayo ilikuwa na mpango wa kuleta maisha mabaya kwa watu wa Meru. Lakini His Excellency the President pamoja na deputy wake kupitia seneti yetu wakaangalia all the allegations that were put against the governor of Meru County, wakaona yote ni siasa ya chuki na yote ikatupiliwa mbali. Kama deputy governor wa Meru nasema asante kwa kunirudishia gavana wangu. Watu wa Meru wanasema asante kwa rais wetu na deputy president. Hata maongeo ambayo yanaendelea kuleta amani Meru, kuhusisha viongozi, leadership ya Meru County Assembly, kuhusisha all the 9 MPs wa Meru, kuhusisha women rep na senator na all the players wa siasa za Meru. Tunashukuru na tunaomba amani idumu Meru, ndipo watu wa Meru wapate maendeleo, Meru isonge mbele, kwa sababu kuna ndoto, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu angependa kufanya kwa watu wa Meru.
Na mtazamaji, sasa tuvuke katika eneo la magharibi ambapo gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amewahakikishia wafuasi wake kuwa ataendelea kuunga mkono chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega. Akizungumza wakati wa mazishi ya mwakilishi wadi mteule Faustin Werimo, Barasa alisema kuwa hatua yake ya kushirikiana na serikali ya Rais William Ruto ili kuleta maendeleo katika kaunti hiyo haimaanishi kuwa amekigura chama cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga.
Sisi kama wana ODM, we want to say ODM is the party to beat in Kakamega County. Na mimi kama gavana wenyu, I want to confirm today ya kwamba we are in ODM to stay. Gavana kushirikiana na serikali does not mean that you have defected. Lazima tupata maendeleo hapa because you are serving the same people.
Ni kuwa mratibu mpya wa eneo la Mashariki Paul Rotich ameahidi kukabiliana na ukosefu wa usalama katika kaunti za Marsabit, Isiolo na Meru. Rotich ambaye hapo awali alikuwa kamishna wa kaunti ya Marsabit amesema baada ya kufanya kazi katika eneo hilo lililokumbwa na mapigano, anaelewa changamoto zinazokabili maeneo hayo na atajitahidi kuhakikisha amani ya kudumu inapatikana.
I'm cognizant of the fact that there are some areas which are facing issues of insecurity related to cattle theft, cattle raids, and some spots of highway banditry, particularly along the Ajaz Post Merille Highway. We have the drought situation that is currently biting a number of counties in the region. And these are some of the areas which we are going to give a lot of focus so that we ensure that we reach our people and ensure that in areas where there is drought, we ensure that we don't lose lives. I think His Excellency the President has set a tone That these are practices which should come to an end, and it must resonate to all of us, the people who plan, execute, and participate in incidences of cattle theft and cattle raids.
We had challenges in Marsabit County and Isiolo County and even Meru County. But most of those challenges have been addressed. And I want to say that I am leaving Eastern Region better than I found it.
Na katika taarifa za biashara ni kuwa kaunti ya Embu inalenga kusajili wakulima 131,000 kutoka maeneo bunge sita ya kaunti hiyo katika zoezi linaloendelea la usajili wa wakulima katika mpango wa mbolea bei nafuu. Kamishna wa kaunti ya Embu Stephen Kihara alisema wakulima wote watakaosajiliwa wakati wa zoezi hilo watanufaika na mbolea ya ruzuku ya serikali. Kihara amewataka wakulima kushirikiana na machifu na manaibu wao wakati wa zoezi la usajili kwa kuwapatia taarifa za uhakika ili waweze kunufaika na mpango huo.
Today we are privileged to have a meeting with the Director of Agriculture. We had invited all the Deputy County Commissioners, Assistant County Commissioners, the chiefs and the assistant chiefs for a training for the registration of the farmers. The purpose of the registration is to have a biodata on the farmers that can benefit through the subsidy fertilizer. Embu, our target is 131,000 farmers. So the one that we are targeting from the 6 sub-counties. We are through with the training. They have been taken through the manual, the questionnaire, and also how to use the gadget. And they are proceeding to go and see and visit their farmers, the farmers in their area of sublocation. The registration will be done at the sublocation level with the support of the elders, the ones that work with the chiefs. And we are starting today. We have already agreed we are going to give it the full support that it requires for the period up to by 15th of January. We want to have finalized covering our area. What we want to request is for the farmers also to answer the questions that the chiefs are doing, the ones that are the questionnaires that we are doing, so that they can also benefit, they can also be the beneficiary of the subsidy fertilizer. Because the data, as we collect the data, that is how they will also be able to get through the e-voucher to get the allocation of the fertilizer.
Na mtazamaji, hapo ndipo tunatia kikomo kwenye taarifa zetu za Dira ya Hope TV jioni hii ya leo. Shukran kwa muda wako na kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwema. Mie ni Alice Diana.